Naam, karibu tena. Kumekuwa na maambukizi mapya ya watu milioni 2 tangu mwaka jana ya virusi vya HIV humu nchini. Haya yanajiri huku Kenya ikijiunga na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya ukimwi kote ulimwenguni. Wakati wa sherehe hizo zilizofanyika hapa jijini Nairobi, kuliandaliwa densi maalum kutoka kwa vijana ambao kulingana na utafiti wa hivi karibuni wametajwa kuathirika zaidi na maambukizi ya virusi hivyo vya HIV. Likiwa ni adhimisho la 27 la siku hii ya vijana, vijana wametakiwa kuwa waangalifu na kujikinga. Unyanyapaa pia umetajwa kuwa bado ni changamoto kuu ya kukabiliana na visa vya maambukizi mapya humu nchini. Wadau wamewapa nasaha vijana ya kutojihusisha na ngono kabla ya ndoa.
Excellency, if you accept the honor, we can see Miss Dr. Thurman putting on a sash for Your Excellency as a Dreams ambassador, Goodwill ambassador for the Dreams Initiative. Asanteni sana. Let's give a big round of applause. Thank you very much.
Through DREAMS, Kenya will receive almost 4 billion Kenya shillings to provide comprehensive services to adolescent girls and young women. Through programs such as ACT and DREAMS, we are committed to making HIV/AIDS history.
For example, in February this year, His Excellency the President Uhuru Kenyatta launched the OWN initiative aimed at ending HIV among adolescents. Recognizing that stigma and discrimination were a barrier to addressing the HIV response, the President further launched a campaign in September to address this issue of stigma.
There is a clear and present need to get to zero. Zero new HIV infections, zero AIDS-related deaths, and zero stigma and discrimination. This is a journey that I'm personally committed to and will continue to play my part in ensuring that all the efforts aimed at getting to zero are sustained and positive results achieved.